Naitwa Mikael Mgawe, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya UYACODE Vikoba Program. Leo tumekuwa na zoezi moja la ufunguzi rasmi wa uzinduzi wa mradi wetu wa kilimo cha kisasa, ufugaji wa kisasa wa kuku wa mayai pamoja na nyama na pamoja na viwanda katika eneo ambalo tumelipata la uwekezaji kule Chalinze pamoja na Kibiti.
Matarajio yenu labda kwa hilo eneo lenu kufanya nini na nini,
Matarajio yetu katika eneo letu kama nilivyosema ni tutafanya shughuli zifuatazo tatu. La kwanza ni ufugaji, kilimo cha kisasa kwa vikundi vyetu vya vikoba na wanachama wetu wote waliopo katika mikoa tofauti ambao waliopata tayari nafasi ya kupata yale mashamba katika lile eneo la mradi. Na kile kilimo cha kisasa ambacho tunakifanya ni mazao tofauti tofauti kutokana na eneo la udongo ambavyo linakubali mazao, kutokana na wataalamu ambao tutakaendelea kuwatumia kufanya shughuli ile. Sehemu ya pili ambayo tutaifanya katika makazi ambazo kama ekari 5,000, ekari 4,000 zile ambazo tunazifanya ni kwa ajili ya makazi. Katika hayo makazi ya wanavikoba kule watakuwa na ufugaji wa kuku wa nyama na kuku wa mayai pamoja na ng'ombe wa maziwa. Lakini pia kwa sehemu ya tatu tutakuwa na sehemu ya viwanda vidogo vidogo kwa ajili ya kuchakata mazao yote ambayo tutakuwa tunazalisha katika eneo la mradi.
na hilo eneo lenu lina ukubwa gani,
Eneo letu mpaka sasa hivi kwa kuanzia tumepata ekari 4,000. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea kila mwaka kulipanua eneo kutokana na mahitaji ya watu wetu, bado wengi hawajapata.
na hicho kikoba kina wanachama wangapi, na pengine mna kiasi gani ambacho kimewawezesha nyie kuweza kununua eneo hilo na kuwa na miradi hiyo,
Eneo lile tumelipata almost karibia bilioni 1.2. Ndo imetugharimu hiyo kwa vikoba wote kupata maeneo yale kule.
na upande wa kikoba chenu chenyewe kina kiasi gani?
Sisi kwetu hatuna kiasi kwa sababu tuna yale maeneo tunafanya uwekezaji pamoja na mataasisi ya kifedha, kwa ambao wadhamini hao wataingia katika kushughulikia mambo mengi ya shughuli zote za shambani na uwekezaji wetu ambao tumeweka. Ambao umeona kama leo tuna DCB ambao moja kwa moja wameingia ndani, lakini pia tunao wafadhili ambao wa mradi huu ni FE Corporation kutoka Canada.
Ni nini mipango yenu ya baadaye?
Mipango yetu ya baadaye ni kuwafanya wanavikoba wote kuwa na uchumi mzuri. Yaani hasa ni hiyo, sababu wengi wanavikoba wanashinda hata kuweka hisa, kukopesheka na mambo mengine, lakini kwa kupitia huu mradi na makazi yao ya kudumu atawafanya watu wote kuwapata eneo la Chalinze kwa pamoja, lakini pia kuwakopesha kutokana wana uwezo wa kufanya uzalishaji mzuri unaoelekana na unaeleweka. Hata takwimu zake zitakuwa zinaeleweka kwa pamoja tofauti na sasa.
Mna wanachama wangapi?
Jumla tuna wanachama wasiopungua 21,000.
Nini siri yenu?
Siri yetu ni umoja, upendo, mshikamano na kumtanguliza Mungu kama ulivyoona. Siku zote wanavikoba na UYACODE tunaanza shughuli zetu zote kwa kuwa na Mungu. Tunafungua kwa kumshirikisha Mungu na tunafunga kwa kumshirikisha Mungu. Lakini pale tunapoona magumu yanakuwa mbele yetu, lazima tuende tukapige goti kwa Mungu wetu.
Tunaona kwamba vikoba vingine vimekuwa vikifeli, kwa maana kuta wanahisa wanashindwa kupeleka hisa, na vingine mikopo ikishindwa kupelekwa kurejeshwa kwa wakati, na hata vingine tukishuhudia vikifa, wengine wakidhulumiana.
Kurejeshwa kwa wakati na wengine wakiuziana thamani za ndani.
Nyie imekuwaje mpaka hali hii mmekuwa na uwezo wa kununua eneo lenye wenye hivyo?
Siri kubwa kama nilivyosema ni umoja, lakini pia vikundi vyetu vimekuwa sio vya kuvunja. Asilimia kubwa ya vikundi ambavyo viko mingi ambavyo vinafahamika na watu wengi ni vile vya kuvunja, lakini vikundi vyetu havivunji. Kwa ile kukaa pamoja kwa muda mrefu, wanaendelea kutatua matatizo yao kwa pamoja kwa muda mrefu zaidi kuliko na hivi vikundi ambavyo vingi vinaanza tu leo, mwaka huu wanavunja, mwakani wanavunja. Sisi vikundi vyetu tunaona kwa vingine vina miaka zaidi ya 12 havijawahi kuvunja na vina mitaji. Kikundi kimoja pekee yake kinafikia mpaka mtaji wa milioni 300. Kwa hiyo ni kwa sababu ya kukaa pamoja, na hiyo ndio iliyosababisha sisi kuendelea kuwa pamoja nao na hata kuanzisha hii miradi mikubwa ambayo tunajua hawa hawavunji, wako kila siku, wataendelea kuwa kila siku. Kwa hiyo ndio chocheo kubwa la kufanya sisi vizuri zaidi.
Pengine wito wako?
Wito wangu kwamba tunaomba tu vyombo vya habari, serikali na wadau mbalimbali waendelee kusaidia shughuli zetu, na hasa tukiwakaribisha kule Chalinze ambako tunaenda kufanya uwekezaji wetu wa kutosha na ambapo tunaendelea kujifunza kupitia nyewe vyombo vya habari, wadau mbalimbali na wanavikoba pia, wananchi wengi tunawaalika waje washughulike na sisi katika mambo hayo, kwa sababu tuna uzoefu wa kutosha. Sasa hivi ni miaka 18.
Wito wako kwa vikoba vingine ambavyo hivyo vinavyoshindwa kila siku.
Wito wetu ni kupata mafunzo.
Inamaanisha wito wako nyinyi vikoba vingine nao unawashauri nini?
Ushauri mkubwa ni kusema ni kupata mafunzo ya kudumu. Unajua hamna kinachosababisha kuvunjika kwa vikundi vingi na kuibiana ni kwa sababu havina malengo ya pamoja ya muda mrefu. Kwa hiyo leo mtu anaweka hela, anajua mwaka huu anaondoka. Sasa akiangalia mwezi wa 8 umefika, mwezi wa 9 anaweza kufikiria kama achukue hela mwenzake aondoke nayo. Lakini sisi kwetu malengo yetu ni ya kudumu. Kwa hiyo wito wangu kwa wanavikoba wote na wananchi ni kwenda kuingia kwenye mfumo wa vikoba ambao ni halisi.
Village Community Bank maana yake ndio kifupi cha vikoba. Kwa hiyo sisi ni benki, kwa hiyo waiendeshe vikundi vyao kama mabenki, sio kama vikundi.
Asante.
Mikael Mgawe, mkurugenzi mtendaji wa UYACODE.
Mgawe.
Hili swala ambalo tunaenda kulipata hivi sasa ambalo ni la mashamba ambayo yako Chalinze.
Unawashauri nini kina mama wenzako?
Kwa kweli na washauri wa kina mama tujiunge, tupate mashamba kwa wingi, na pia tutakopesheka kwa urahisi, kwa maana bila kuwa na kuweka kitu mkopo inakuwa ni ngumu, lakini tutakopesheka kwa urahisi kwa sababu tutakuwa na nguzo kwamba na shamba langu naonekana wapi, napatikana wapi. Kwa hiyo tunaaminika hata kwa mabenki. Ndo faida ambazo naziona katika kikundi changu cha Ndwanga Vikoba Group.
Asante sana.
Naitwa Mohamed Hija Haji, ni mwenyekiti wa chama Bavi. Kirefu cha chama Bavi ni chama cha madereva bajaji Victoria. Awali ya yote niseme tu kwamba faida kubwa ya vikoba kwa upande wa vikundi vyetu ni kuunganika kwa pamoja kupitia katika taasisi pendwa, taasisi ya UYACODE Vikoba Program, ambayo ndio tupo leo katika kikao hiki cha leo hapa makao makuu. Na kikubwa zaidi, faida kubwa ambayo tunanufaika nayo wana vikoba ni kuhusiana na muunganiko wa pamoja kwa sisi wana vikoba. Kuna faida nyingi, kwa uchache tu nieleweke hivyo, siwezi kuzungumza zote.
Basi hatuvunji, ila tunagawana tu faida. Akiba za wanachama zinakuwa endelevu kwa ajili ya kukopeshana kupata miradi mbalimbali. Asasi hii ni miongoni mwa asasi nyingi zinazoeneza vikoba, lakini hii ndio asasi ya kwanza kupata huu mfumo Tanzania bara, na ndio iliyotoa neno hili vikoba, japo sasa hivi linatumika kiolela mpaka kilabuni mpaka huko kwenye vikundi vya kufa na kuzikana wasema vikoba, lakini haina maana vikoba. Vikoba halisi ni vyenye mfumo wa kibenki ambao benki, hata tukiuliza watu wa DCB hawavunji mtaji, wanakula tu faida, mitaji inafanyaje? Endelea mbele. Ndio mfumo tulio nao. Na ili vikoba iweze kufanya kazi mahali husika inahitaji wanachama kuanzia 15, 30 na